Yes, karibu sana. My name is Manu and of course hapa hivi niko na Tom. Tom mwenye aliumia na Ena Coach. Karibu sana Tom.
Asanteni sana.
Uko salama sana.
Salama.
Wakenya wangependa kujua, tuambie mahali tuko sasa hivi si mzuri. Nini ili happen on the fifth mahali ulipata accident? Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku ilikuwa wakati wa usiku ambao watu wengi wanafikiria ilikuwa mchana. Ilikuwa ni usiku, ilikuwa kitu kama saa 10 ya usiku ambapo nilistukia trailer kwa laini yangu, nikajaribu kuiepa. Wakati niliepa, niliona tumeingia mto, tumeacha gari imeacha barabara, nikajaribu kurudisha gari kwa barabara. Ati kwa masekunde, kwa madakika nilistukia mlipuko wa side mirror kwa macho yangu, ambapo nilisonwa, niko na picha kwa hizo madakika hivyo nikaangalia hivi nikaona mkono imeisha.
Ulikuwa unatoka Nairobi ukienda?
Nilikuwa ninatoka Nairobi nikienda Busia, upande wa Busia.
Okay. So exact place ilikuwa
Ilikuwa mahali inaitwa Kuoyo, in between Maseno na Kuoyo, Maseno University.
Maseno, Maseno University.
Barabara ya Busia Road kutoka Kisumu.
Wow. So uliamka ukiwa hospitali ama
Nilistruggle hapo nikapata gari, watu hawakuwa wanasimama, so kuna dereva alisimama wa matatu, siwezi mkumbuka vizuri juu ilikuwa usiku. Yeye ndiye alinipeleka hospitali, kakaa hapo. Wakati ilifika saa 11:30 hapo ikielekea saa 12 ndio daktari akaingia. Kuanzia hapo sikuona ni nini iliendelea mpaka saa 9 ya jioni.
Ah. So kama hospitali medical bills, nani alisimamia?
Mimi ukweli ni mimi nililipa, niko na evidence. Pesa ililipwa through M-Pesa, pesa ililipwa na sister yangu ambaye niliambia apige simu nyumbani wause ng'ombe ambayo ilikuwa hapa, ilikuwa na ndama. So hakuna kitu kampuni ililipa. Waache kudanganya Wakenya, waseme ukweli.
Na statement ya kampuni hiyo day umepata accident, walisikia umepelekwa hospitali, statement walitoa walisema nini?
Wakati nilipelekwa hospitali, walikuja hospitali wakaniambia.